Kwa mujibu wa taarifa ya Ofisi ya Mtakwim Mkuu wa Serikali Zanzibar, mfumko wa bei nchini kwa mwezi Julai 2025 umeonyesha kupungua kidogo na kufikia asilimia 4.05 ukilinganisha na asilimia 4.09 zilizorekodiwa mwezi wa Juni 2025. Jumla ya faharisi za bei zimepanda na kufikia 116.86 mwezi Julai 2025 kutoka 112.31 zilizorekodiwa mwezi Julai 2024, ishara kwamba bado kuna ongezeko la gharama za maisha kwa ujumla.
Wateja wanalalamika kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba ni vitu vimepanda bei. Kwa mfano kama michele sasa hivi imepanda kidogo. Sasa kwa vile imepanda na wao kipato chao ni cha chini, watakuwa wanalalamika kiasi fulani.
Kwa upande wa bidhaa za chakula na vinywaji visivyo na kileo, mfumko umeshuka hadi asilimia 4.87 kwa mwezi Julai kutoka asilimia 4.97 kwa mwezi Juni.
Yaani biashara saizi iliyopanda ni mchele, yani tofauti na mwanzo na saizi ilivyo. Na tulikuwa tunanunua mwanzo tofauti na saizi. Mwanzo ilikuwa tunanunua kwenye laki humo 110,000, lakini saizi 130,000, 120,000. Na kuja kuangalia biashara yenyewe changamoto kama hivyo sokoni tunazoenda, wateja wenyewe ndo kama hivyo wakutafuta. Kwa hiyo kuangalia changamoto inakuja kubwa sana, mchele unabaki madukani, ndo kama hivyo biashara yenyewe mnavyoiona hivyo.
Kwa upande mwingine, mfumko wa bei wa bidhaa zisizo za chakula umeongezeka kidogo kufikia asilimia 3.88 kwa mwezi Julai kutoka asilimia 3.87 kwa mwezi Juni. Bidhaa zilizochangia mabadiliko haya ni pamoja na mafuta ya taa, mafuta ya diesel pamoja na petrol.
Mafuta yakiwa juu, manake na sisi inakuwa kazi zetu inakuwa hazieleweki. Kwa mfano, mtu unaweza ukamchukua hapa ukampeleka hospitali, tunaweza tukasema unaweza kumwambia 3,000, lakini yeye akasema masafa hayo kwa 3,000 kidogo inakuwa mtihani, si unajua. Lakini sasa kwa mujibu wa sheli, nikikupa bei ambayo unataka wewe kwa mujibu wa masafa yako, kwa maana mimi lazima sheli nikalie.
Mimi ninachoshauri serikali kama serikali, ninachokishauri mimi, wakae kitako wakala, kwa sababu kila kitu kina watu wake. Wakala wa serikali wa mambo ya mafuta wakae kitako, wakishakaa kitako wajue nini tunafanya ili bodaboda zifanye kazi na zifikishe watu kwa muda maalum. Mwisho Kariakoo barabara imefungwa, ukimwambia mtu bana hapa mimi nitachukua alfu alfu, anakuambia mie mpaka kule napelekwa 500. Haangalii mfumuko wa bei wa mafuta, anaangalia yeye alikuwa anapelekwa bei gani, ni 500. Sasa kwa hivyo yanatuathiri sana.
Hali hii inaashiria kupungua kwa ongezeko la bei katika bidhaa muhimu za chakula.
Ndizi za mtwike zimepungua kwa asilimia 21.88, sukari nyekundu imepungua kwa asilimia 13.83, sukari nyeupe imepungua kwa asilimia 14.60.
Kwa bidhaa za chakula pekee, mfumko wa bei umeshuka hadi asilimia 4.27 kutoka asilimia 4.38 mwezi Juni. Bidhaa zilizochangia zaidi kushuka kwa mfumko huu ni pamoja na mchele wa mapembe, mchele wa jasmine, samaki, ndizi mtwike pamoja na sukari. Mfumko wa bei wa mwezi Julai pekee umepungua na kufikia asilimia 0.18 kutoka asilimia 0.50. Hii imetokana zaidi na kushuka kwa bei za bidhaa kama ndizi mtwike, mafuta ya taa na mafuta ya dizeli. Takwimu hizi zinaonyesha kuwa ingawa mfumko wa bei umepungua kidogo, gharama za maisha bado zinaendelea kupanda na wananchi wanaendelea kuguswa na mabadiliko ya bei haswa kwenye bidhaa za kila siku. Imeandaliwa na Hamis Juma na kuhaririwa na Jabir Ridwan Kasim.